Superwoman, yeah, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman,
TWCC ni chama kizuri sana, kizuri sana. Kinatusaidia sisi wananchi na wanachama wake kufikia malengo. Tunafikia malengo, yani kutoka kwenye hali ya umaskini mpaka kuwa na hali ya uchumi wa awali. Naizungumzia kwamba kwa kweli ni chama kizuri sana.
TWCC kwa kweli inatufanyia, mimi hasa binafsi inanisaidia sana kuninyanyua katika hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupromoti bidhaa zangu.
I'm a superwoman, yeah, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman.
TWCC naizungumzia kama ni daraja sisi wanawake, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wameshikwa mkono na TWCC. Mwingine hawezi kujua pa kupatia masoko ni wapi, anajitangaza wapi, lakini kupitia TWCC unapata wateja kupitia hapo. Kwa hivyo nasema ni chombo kizuri sana, nashukuru.
TWCC ni chama cha wanawake wajasiriamali ambacho kimekuwa kikituunganisha sisi wanawake na vijana mbalimbali. Kimekuwa kikitulea, kikitufundisha namna ya kufanya biashara na namna ya kufikia masoko mengi ndani na nje ya Tanzania, na ndio maana kimetupa wasaa niseme katika maonyesho haya ya kuonyesha bidhaa zetu kwa watu. Kwa hiyo TWCC ni center ama niseme ni nguzo ya wanawake wajasiriamali Tanzania.
I'm a superwoman. Yeah, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman.
TWCC kwa kweli ni chama kizuri, sioni tabu wala sioni shida kujoin nacho. Yaani sijapata shida yoyote wala sijapata tabu. Zaidi kwamba nimepata unafuu, watu wamenijua, nimeweza kufanya kazi zangu vizuri na kwa mara ya kwanza kupitia TWCC nimeweza kushiriki. Nilikuwa natamani kushiriki maonyesho nashindwa na nitaanzaje, lakini kupitia chama cha TWCC nimeweza kupita kwanza.
Kwa kweli TWCC ni chama cha wanawake ambacho yani sikuwahi wala kutegemea kama inaweza kuwa namna hii, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nashiriki. Kwa hiyo sikutegemea kabisa kwamba inaweza ikanifikisha hapa. Kiukweli ni chama kizuri ambacho kinainua wanawake, kinafanya wanawake ambao wako wachanga sana, ambao wana uoga hasa wa biashara wanakuwa kwa kasi. Hii ndio nilichokigundua kwa TWCC.
Sina cha kuambia, ila nimefurahi kwa sababu ndio mara ya kwanza kushiriki, na pia nimeshiriki na bado nikapata tuzo. Kwa hiyo amenihamasisha kushiriki mara kwa mara. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. TWCC ni chama kizuri. Mdada mama yote ambaye bado hajajiunga ajitahidi ajiunge, kwa sababu kina fursa nyingi, kinakutanisha na watu mbalimbali. Hata mauzo yako ya nyumbani na ukija bandani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni chama ambacho ni kizuri sana.
Yani bigger and better, that's what I'm gonna say. Yani tunarudi tena, tumeanza, naona nimeanzisha kitu kizuri kwa jinsi tulivyopokelewa hapa, na kuna wananchi wamekuja just kupima macho. Wamekuja wamesema wamesikia tupo na wamekuja kupima macho. Mwakani lengo langu ni kuleta miwani za bei nafuu zaidi actually. Nimeingia hichi chama mwaka huu na sija regret. It's been amazing. Na definitely kama nishiriki Sabasaba nitashiriki ndani ya TWCC tena na tena. Sitaenda sehemu nyingine. I belong here na nimepokelewa vizuri, wanakuhudumia vizuri mpaka unashangaa. So yeah, this is a place.
Tunashukuru Mungu aliye mwema ambaye ametuwezesha kufanikisha maonesho haya tangu tumeanza na hadi wakati huu. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wamepambana kuhakikisha kwamba maonesho haya yanakuwepo. Tunashukuru TanTrade ambao ni host, lakini pia tunawashukuru Wizara ya Viwanda na Biashara kama wasimamizi wakuu na wadau wote. Na sisi pia tunawashukuru wadau wetu, lakini pia wahisani mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanawake wanawezeshwa kiuchumi nchini. Na tunawashukuru watembeleaji wote, viongozi, watembeleaji wa aina zote ambao wameweza kutembelea banda letu, lakini pia tunawashukuru pia waoneshaji wetu, wanachama wetu ndani ya banda ambao wamekuwa majasiri na kuhakikisha kwamba wanashiriki maonesho haya.
Na wameshiriki vizuri, wameweza kutangaza biashara zao, wamefanya biashara, wakuuza wameuza, kutangaza wametangaza, na wengi wamepata oda. Tunashukuru Mungu. Kitu kingine tunawakumbusha wajasiriamali wote nchini, hasa wanawake waliopo Sabasaba hapa kwenye banda letu na waliopo nje ya hapa kwamba Nane Nane imekaribia. Kwa hiyo muda ndio huu kuanza kujiandaa kushiriki maonyesho ya wakulima ambao ni maonyesho makubwa pia, kwa sababu yanaonyesha hasa nini, bidhaa gani za kilimo zinazalishwa ndani ya nchi yetu, lakini pia wakazitangaza yale ambao wanayafanya kwenye sekta ya kilimo, kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, na pia wapate fursa ya kupata masoko mengi ya uhakika na kujifunza pia teknolojia mbalimbali za kilimo.